Wanalia.
Ile leo upiji ile watu Simba kule.
Nasema nasikia kelele huko wanalia. Nauliza majirani kwani vipi? Sasa tukiwa hiyo katika mwingine anasikia TV ujue.
Eh?
Yaani hiyo tukiwewe ujue. Unaimba tu nasikia kelele, waitikia watu wengine huko. Nasema waitikia watu wengine huko.
Kina nani?
Nasikia kelele huko wanalia, waitikia watu wengine kule. Nasema majirani kwani vipi? Hawaamini. Sio mimi tena. Mimi kazi yangu kamba. Kamba, washangilia tu, tunaambiwa. Washangilia tu. Tatua utoi. Tatua utoi. Tatua utoi.
Uliamini lakini kama wanaweza kupata goli 4 Simba leo katika mchezo ambao kidogo ulikuwa
Sasa kaka utaushia kuamini vipi kaka? Tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru wana sport, tunawashukuru benchi la ufundi, tunawashukuru wachezaji, ila tunamshukuru sana Mama Samia.
Kwa nini?
Katuombea dua Mama Samia. Kwamba vijana wangu nawapeni baraka zote. Mpambane mshinde. Hii nchi Mungu nayo nyie. Ya tusiwa sawa Waislamu. Ramadhani ya kwanza hii. Chungu cha kwanza hichi. Namna gani bwana?
Na furaha kibao. Kwa mnatia bara.
Bila mwezi huu sasa niko wapi? Tia imagine bila mwezi huu sasa niko wapi? Hatari. Hatari bro. Bro, huu mwezi shehe ni mwezi mkubwa, mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia, rais wa nchi yetu ya Tanzania, rais wa upendo, rais anaopiga mwingi, ametuombea dua. Ila tunawashukuru sana wanaspoti ambao wana kitimamu, wametuombea dua. Tunawashukuru sana Watanzania wote kwa upendo wao. Simba waliwahi uwanjani kwa wakati, washabiki walipendeza, shangilia ilikuwa kubwa sana, yani vibe la kutosha hadi half time bila bila. Nikawaambia viongozi, mimi nilikuwa juu pale, viongozi, kazi ya washabiki washaifanya, wamewahi uwanjani, washapendeza, vibe lipo, kazi kwenu na timu yenu.
Eh?
Unajua mabega ya Mungu ndo kayaleta haya. Kazi yake haya ni kuwa na furaha. Ah, wewe acha wewe.
Isa wanasema tarehe 4 leo na goli 4. Tafsiri gani? Tafsiri gani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarehe 4, bao 4, furaha ya kutosha. This is Simba bro. Hii Simba bro.
Lakini soon tu mnaweza mkakutana na jamaa zenu unadhani
Jamaa zetu kina nani? Si wataje kina nani?
Young Africans.
Kina nani?
Young Africans.
Utopolo. Utopolo.
Mabingwa wa kihistoria.
Nisikia kwanza Utopolo wenyewe kabisa Utopolo ni mechi ile na Wasomali. Ndio Utopolo wale. Utopolo za ndani na kupa za ndani, Utopolo nyuma ana kibwaya, unafunua. Hana timu ile. Timu hana timu wewe, timu hana.
Ana timu vipi? Ana timu vipi? Mbona anaongoza ligi? Mbona anaongoza ligi?
Za ndani hizo sasa. Za ndani hizo. Za ndani kwa za ndani hizo. Timu ile hana. Nisikie mimi.
Mnakutana nao lakini kwenye dabi tarehe 30.
Za ndani. Sisi kwanza kwa Simba kweli hatununuliki. Timu yetu si ni bora. Sisi hapa hatununuliki. Za ndani, za ndani kabisa. Simba hatari bro. Mugalu karudi. Mugalu wa moto. Acha wewe.
Kwa maana yake mnawatisha.
Atuatisha. Sisi tunafunga Al Ahly. Sijui Aseki. Gende Marisa utaongea Utopolo. Timu ya mtaani. Timu ya nyumbani hapa wauza kuku. Sisi juu. Waziwa wewe. Yes, no doubt. Mpaka sasa hivi unajua washabiki wa Simba nao wanajua English. Kwa sababu ya mechi za kimataifa.
Leo hujatupa watu wale, umeenda kushoto kulia.
Tunajiandaa.
Leo hujatupa leo.
Tunajiandaa. Shangilia hiyo ni ya Sako. Akishinda ndio anakuambia tunakwenda hapa, tunarudi hapa. Sawa. Sasa leo unaambiwa sisi kazi yetu ni kushinda tu. Kushinda tu. Na dua zenu wa Tanzania ndio Simba inakuwa hivi. Tutawabeba, tutawabeba, tutawabeba tena. Yes, no doubt. Sisi Simba bro.
Lakini katika hatua hii mkitinga Isa, mkitinga katika hatua kama hizi mnapata mzigo wa kutosha.
Muonekano wetu, afya zetu. Swala mzigo ni za ndani hizo kaka. Utafanya wengine wapapagawe. Za ndani kaka hizo. Simba kuanzia wachezaji, viongozi, washabiki wote watamu. Wote. Balaa. Za ndani nakupa hizo kaka.
Kama ulivyomtamu.
Kaka, jezi haipauki ya Simba. Jezi ya Simba haipauki. Sio utopolo kaka.
Kama mara rangi ya kisamvu, mara rangi ya mchicha, mara rangi ya mkubi. Haieleweki, yani kama uturungi. Naam bro. Niambie kaka. Au ndugu yangu wewe utapolo?
Bwana, mimi sina timu.
Mkitoka hapa sasa mnaenda kucheza na Coastal Union kwenye ligi kuu. Mshamaliza majukumu ya michezo ya kimataifa. Mechi ikiwa Mkwakwani siku zote haiwi rahisi, na tunaona mchezo wa kwanza mmeweza kutoa sare.
Kwa bahati mbaya nzuri, sasa hivi ni mwendo wa ushindi. Kila ambaye anakutana na Simba, gari imewaka, watu wako vizuri, majeruhi ni mmoja tu, Dilunga. Kwa hiyo hatuna majeruhi yoyote. Yaani hamna sababu. Kwa utafungwa tu. Iwe usiku mchana. Ndio mechi ya kwanza kuchezwa Bongo hapa saa 4. Nimshukuru sana Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kaka Isa, ulinzi 100%. Nimeona ulinzi wake. Kikifanya huko askari, angalia huko askari, angalia huko askari. Ukiwa mwizi kwa ndinga safari. Nchi hatari bro. Kwa ulinzi, inaongoza. Yaani kwa ulinzi inaongoza. Sasa tunataka si mechi ijayo. Hasa usiku. Mechi ijayo.
Haina noma.
Poa poa.
Wala sana.